Mimi ya habari ya Guka before nijue habari ya Guka, hata before kuharifiwa na familia, niliona kwa news. Wakati niliona juu nilikuwa kazini, wakati nilisikia Guka ameaga, kitu ya kwanza nilitangulia kupigia mmoja wa familia yangu kuhakikisha kama ni ukweli venye nimesikia. Na nikajiuliza mbona Guka na ako na hiyo miaka mtu anakuja kumtoa uhai. Nilishangaa sana mpaka saizi sijapata jibu. Lakini kenye ningeomba familia yetu tujipe moyo juu ni kama 2 months hivi tangu tuzike my aunt. So hata roho zetu zijapona. Bado zijapona. Bado tuko na huzuni juu 2 months ni miezi midogo sana. Juu hata hiyo 2 months ndio tulipatana na Guka kwa maombolezi. Na 2 months ni kitu kidogo sana kwa familia kukumbwa na janga lingine la kifo. So mi naombea familia yetu amani, Mungu awalinde na wapende. Juu kwa Mungu ndiko kuko na kila hali na kuna usalama. Kwa majina naitwa Martha Wairimu na mwenye ameaga ni guka yangu mkubwa. Na tuko na huzuni sana juu wakati tulifikiwa na habari kuwa Guka ameuliwa, tulijiuliza kama familia, Guka ameuliwa na hiyo miaka 80, na sisi je ni 90, na sisi je tuko wadogo, tuko na ile safeness. Kama yeye anauliwa na amemaliza kulea, na sisi je tuko na safeness kwetu manyumbani? Mimi kenye ningeomba serikali ni kuwa as in DCI Rongai, DCI Nakuru Town, mkubwa wetu wa county commissioner ama county director ama county mwenye amesimamia askari wote ama DCI wote anaitwa Kifara. Mi naweza taka tushughulikie na hii mambo ya usalama, sababu kila mahali watu wanalia usalama, si Rongai peke yake, lakini kila mahali watu wanalia usalama. Mi ningeomba wenye kuhusika na hii maneno, serikali ingilie kati na gavana wetu kwa ujumla. Ninajua anapenda watu wa Rongai, anatupenda sisi. Ninaomba kabisa kabisa aingilie hii mambo na ndio tujue nani alihusika na haya maneno, na ili hali tukae na amani. Juu wakati kuna amani, tutapata nafasi ya kutafuta fedha, boma zetu zitakuwa salama na hata mali yetu itakuwa sawa.
Kwa majina yangu naitwa John Kihiti. Mimi ni kijana wa mzee Kihiti Ichui Ndegwa ambaye kama mjuavyo aliweza kuuliwa wakiwa na mke wake, na siku ya leo ndiyo siku ambayo tunaenda kumpumzisha mzee wetu mwenye umri wa miaka 90. Kama familia tuko na huzuni kubwa kwa sababu ya yale yote yaliyotokea, lakini tunasema yote tunawachia Mwenyezi Mungu. Wale watu waliofanya haya mambo ambayo walifanya kutuweka katika mambo haya ambayo tuko na hali ambayo tuko, kusema ukweli, mioyo yetu ni mizito sana. Na siku hii ya leo tunapoenda kupumzisha mzee Kihiti upande wa Muthiga Farm Rongai, tuko na huzuni sana kama familia. Tumeshindwa ni nini iliyotokea, lakini mambo yote tunawachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na yeye ndiyo huona sirini na anaona. Kwa hivyo wale watu waliofanya mambo haya yote tunaomba Mungu awaone, atufunulie, tujue ni kina nani walioua mzee wa miaka 90 na ni mchungaji, hakuwa na makosa yote, hakuwa na shida yote na mtu, lakini wakakuja wakafanya mambo kama hayo. So tunaomba tu wale ambao walifanya mambo hayo waweze kujulikana na ili tuweze apate haki, kwa sababu ni kuuliwa, aliweza kuuliwa. Kwa hivyo tunampeleka kumzika leo tukitarajia kwamba kuna mambo ambayo mazuri yatakuja kuhusiana na kifo chake. Asanteni.
Kufikia leo kuna ujumbe wote mmepata kwa idara husika ya usalama
Kufikia sasa upande wa usalama wanaendelea na uchunguzi wao, na kufikia jana walikuwa bado nimearifia kwamba wanaendelea kufanya na uchunguzi wao, na tunaamini ya kwamba watafika pale the bottom ya haya mambo yote, na najua kwamba watatupatia ripoti nzuri. So wanaendelea, hakuna wasiwasi wowote, wanaendelea, na ninajua kwamba mambo mazuri yatapatikana katika uchunguzi huo.
kuhusiana na yule mshukiwa, yule suspect?
Sa hatuna mambo ya suspect yeyote. Tuwezi tukasema kuna suspect, Lakini tunajua kwamba akipatikana atajulikana.
Na sijui kama uliweza kupata ujumbe wote maeneo ile ile, ni kama kufikia jana pia kulikuwa na maafa nyingine.
Ndio kulikuwa na maafa hata wakati huo ambapo nilikuwa nikiandikisha ujumbe katika idara ya DCI pale Salgaa, ndio tuliweza kupata watu walikuja wakilia na kilomita tu chache kutoka nyumbani, nafikiri ni kama kilomita 1 ama 2, kulikuwa na mauaji ya mama na alitukuta pale kwenye kituo cha polisi na akarudi akaletwa hapa mochari. Hata nilikuwa tena hapa mochari na hiyo mwili ikanikuta hapa wakiwa na hiyo familia. So nafikiri mambo ya insecurity ile sehemu ya Rongai lazima iangaliwe, ndio at least tuone ya kwamba security imekuwa nzuri pale.
Ni pale Rongai wapi?
Ni area ya panaitwa Muthega, kutoka Muthega na pale ambao wao wengine huyo mama aliweza kuuliwa panaitwa area ya Fontana. Kuna kijiji kiko hapo kinaitwa Fontana, lakini sio mbali kutoka Muthega mahali ambapo tunaenda kuzika marehemu Kihiti.
Kwa hivyo mnampumzisha tu kwa boma, mnamrudisha kwa boma.
Sasa tunamrudisha kwa boma ndio tuweze tuende tukamzike.
Na mtu angependa kuchangia?
Kwa majina yangu naitwa Gilbert Kihiti ama Diamond, nikiwa mjukuu mkubwa wa mzee ambaye tunampumzisha siku ya leo. So pia mimi kile ambacho naweza sema, waliofanya kitendo hiki wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kwa sababu guka yangu ambaye alikuwa ni mchungaji na miaka ambaye alikuwa naye, sidhani ni haki kumfanyia kitendo ambacho wale watu waliweza kumfanyia. So letu kama wajukuu na familia tunamwachia Mungu na tunajua ya kwamba haki itaweza kupatikana. Na pia niseme ya kwamba kulingana na eneo letu la hapa Salgaa, Rongai, inaonekana ya kwamba kuna issue ya insecurity. So pia tunaomba ya zile idara husika ziweze kuona ya kwamba zimeweza kuzingatia mambo ya usalama ili wazee kama hawa wasiweze kutolewa uhai wao na wakora ambao maybe kwa njia moja ama nyingine serikali ingeweza kuzuia mambo yale. So kwa hayo machache, thank you.
Je, mnapumzisha wote?
Toka.